Nikiendelea kukujuza yanayojiri, tuzamie taarifa hii ambapo serikali kupitia kitengo cha leba inatarajiwa kushughulikia changamoto zinazoathiri utoaji pasipoti na ajira kwa Wakenya mataifa ya ughaibuni kupitia mikataba iliyotiwa saini ya ajira kimataifa. Akihutubu wakati wa shughuli ya utoaji mafunzo kwa wauguzi 25 wanaotarajiwa kufanya kazi nchini Australia, katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime amesema juhudi za serikali ni kuona kwamba Wakenya waliohitimu wanapata ajira katika soko la kimataifa. Mwadime amekariri kwamba hatua hiyo ni mikakati ya serikali kupunguza idadi kubwa ya ukosefu wa ajira humu nchini.
No visas, zile mikataba ambao tutaweka kidole na hizi nchi itakuwa ni kuhakikisha kwamba visa processing inafanyika kwa haraka iwezekanavyo. Kwa mfano tu kama vile nilivyotaja, kwa BLA ambao tuna sign na Ujerumani, tumekubaliana nao kwamba watatuma maafisa wengi waje katika ubalozi wao hapa Nairobi ili waweze kuprocess hizo visas kwa haraka vile iwezekanavyo. So the BLAs that we are signing is a guarantee that some of the challenges they have been facing, the inconveniences that they have been facing, will be addressed as comprehensively as possible.
Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Turkana imetia saini mkataba wa maelewano.